Kama kawaida, hii ni Uhondo TV na jukumu ambalo tupo nalo hii leo ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Na leo ni tarehe 18 ya Januari ya mwaka 2025 ambapo hapa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM limeteuliwa jina la Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti taifa wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Onesmo Olengurumwa, ni mratibu taifa mtandao wa tetezi wa haki za binadamu, na nimekuja hapa kama mgeni maalum kutoka sekta ya asasi za kiraia na masuala ya wadau wa haki za binadamu. Kwanza kabisa niseme tu kwamba tumefurahishwa sisi wadau wa haki za binadamu, lakini sekta ya asasi za kiraia kuendelea kutambuliwa na vyama hivi, kwa sababu vyama hivi vimekuwa ni wadau wetu. Mwaka jana tuliandaa ile ilani, nadhani mnakumbuka, tulisambaza kwa vyama vyote na tukawaambia kwamba wanapokwenda kwenye uchaguzi mwaka jana na mwaka huu wazingatie masuala kadhaa ya haki za kibinadamu, ikiwemo katiba mpya, demokrasia, maridhiano na mambo kama hayo, na tumekuwa tukiendelea kuwasisitiza. Kwa kualikwa kwetu hapa ni sehemu nyingine ya kuendelea kutazama demokrasia ndani ya vyama. Tunashukuru kwamba walau mchakato huu walioutumia wao kwa mujibu wa katiba yao umewapatia makamu mwenyekiti, na kauli ya makamu mwenyekiti kama alivyoisikia, amesisitiza masuala ya umoja, maridhiano, mshikamano, na ametutaja na sisi kama asasi za kiraia kama ni wadau ambao tunapaswa kuwa sehemu ya mshikamano na maridhiano katika kuhakikisha zile 4R za Mheshimiwa Rais zinatekelezwa kwa vitendo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa jinsi alivyo Mheshimiwa Wasira, ni mtu ambaye hana aibu kuzungumza, ni mtu mwenye uzoefu wa kujenga hoja, ni mtu wa mazungumzo, ni mtu asiyeogopa mazungumzo. Kwa hiyo pengine itaenda kuboresha mazungumzo na wadau mbalimbali kama alivyosema, sio tu vyama vya kisiasa, lakini wadau wote katika taifa letu. Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine, tumeona kabisa mchakato wao walioutumia ni kwamba ni jina moja linapigiwa kura. Hiyo swala hilo ni jambo zuri kwa chama, manake chama kikubwa kama hichi kinaogopa kuingia katika mtifuano na mgawanyiko. Umeelewa eh? Ni jambo jema kwa chama, lakini ukiangalia katika sura za kidemokrasia unaona kabisa kwamba kwenye misingi ya kidemokrasia pengine kuna vitu kadhaa kadhaa vinaweza kuwa havijatimizwa ipasavyo kwa kupeleka jina moja. Lakini naona nimesema ina faida kubwa sana kwa chama, kwa sababu chama kinabakia kuwa wa moja. Umeona mtifuano ambao uko kwa upande wa Chadema, wanafanya demokrasia nzuri kutoa nafasi kwa wengine, lakini wakati mwingine wanachama wanaweza kutumia nafasi hiyo aidha kuijenga chama au kuibomoa. Kwa hiyo zote hizi ni demokrasia. Utaratibu wao wa ndani ya chama umewaelekeza hivyo, ni demokrasia yao na faida kwa chama. Lakini kwa ukiangalia kwa sura nzima ya demokrasia unaona kama pengine kuna wanachama pengine wangependa kushindanishwa katika nafasi hiyo. Yeah. Ndio.
Zamani
Ndio.
nataka tuzungumzie upande wa maadili. Nadhani sehemu gani akakazie na makamu mwenyekiti
Yeah, kimsingi kwanza naona ameanza vizuri kwa kuzungumza masuala ya 4R. Zile 4R zikichambuliwa kwa mapana zaidi zimegusa maeneo mengi sana ambayo sisi wadau wa haki za binadamu, asasi za kiraia na nyinyi wadau wote wa Tanzania tumekuwa tukigusia. Kwa mfano eneo la maridhiano. Amesema maridhiano linapaswa kuwa la kitaifa, la watu wote. Kwa hiyo ndio eneo ambalo tunamuomba akafanyie kazi. Lakini amezungumza masuala ya haki, masuala ya utawala bora, kuzingatia hoja, kwenda kushinda kwenye chaguzi kwa kutumia kura na sio kwa kutumia mbinu zingine ambazo ni nje ya utaratibu wa kura. Hayo ndio mambo ambayo tunapaswa kumwambia makamu kwamba akayazingatie, kwamba uchaguzi wa mwaka huu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Akazingatie uchaguzi wa mwaka huu uwe wa huru na haki. Uchaguzi wa serikali za mitaa mliona ulikuwa malalamiko mengi, lakini yeye ameingia sasa, naamini ni mtu ambaye anaamini katika kujenga hoja. Asimamie chama vizuri, wajiandae vizuri, na ameshasema kwamba chama kimeshajiandaa vizuri. Hakuna haja ya kutumia nguvu, hakuna haja ya kwenda kinyume na taratibu na sheria za uchaguzi kwenda kushinda uchaguzi. Watoe uwanja sawa kwa vyama vyote, wasimamie, kwa sababu katiba imeshatoa uwanja sawa, sheria zimeshatoa. Wao wanapaswa kuhakikisha kwamba, kwa sababu ndio chama kilichoko madarakani, kwamba sheria na taratibu za nchi zinasimamiwa kwa usawa kwenye chaguzi. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu mkubwa, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, hakikisha chaguzi zinazokuja zisiwe na sura ambayo tuliona katika chaguzi za serikali za mitaa, kwamba chaguzi zinazokuja ziwe za haki na sawa, na vyama vya upinzani viende vikashiriki uchaguzi, na tuende kwenye bunge la mwaka kesho kutwa au mwaka huu mwishoni likiwa na sura ya utaifa, likiwa na sura ya vyama vingi ambayo ndio sehemu ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa asimamie masuala ya haki za binadamu, kwa sababu sisi ndio ajenda yetu kubwa. Tumepeleka ilani yetu kwa vyama vyote wakiwemo sisi, tumewakabidhi.
Kwa hiyo tunaomba sasa watakapokwenda kuandaa ilani ya CCM wazingatie yale mambo ambayo yapo kwenye ilani ya asasi za kiraia.
Ripoti kamili kutokea hapa katika viwanja vya Jakaya Kikwete Convention. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nyuma ya kamera ni Ronald Sonyo.